Usilipe Monday na Thursday. Ukipata kitu iko wazi, chakula kila kitu weka. Na kitu kingine tena, hizi siku mbili, Monday na Thursday, landlords wenye nyumba, kama unalipa nyumba 3,000, hiyo nyumba ipungue mpaka 2,500. Kama ni siku mbili hujaenda kazi, hiyo pesa itatoka wapi? 2 days, kama mwenye analipa nyumba 2,500 hapa Nairobi, lipa 2,000. Mwenye atakufunga tuko na yeye, tuko tayari.
Rais amesema.
Hatutakuwa unalipa nyumba 30 days full na siku mbili kwa wiki moja umelala kwa nyumba. Hiyo pesa itatoka wapi? Hiyo haitawezekana. Haya, walimu na wazazi, wazazi msilipe school fee full. Kama ni 4,000 per term, pay 2000. Tunaelewana? Huwezi lipa pesa unafaidisha mtu na wewe umelala kwa nyumba hujaenda kazi.
Kama mwanaume
Na sisi tuko hapa ground, maisha yetu vile iko, tunajua income yetu. Sisi tutang'ang'ana. Kama tutakuwa tumemaliza chakula ile tuko nayo kwa hizi maduka tuko nazo hizi, hatutalala njaa na mtu amefunga duka kwa chakula.
na kusonga nywele.
Tutabomoa. Wananchi, mtabomoa? Tutabomoa na tuchukue chakula. Tukimaliza kama watu wa ghetto tumemaliza chakula, hatutalala njaa. Tutaanza hapa Donholm, Umoja, mpaka kila mtu tutaingia nyumba kwa nyumba. Unachupisha, unachukua chakula, unaenda unapeleka kwako, mpaka itafika mahali kila mtu akose chakula. Tunaelewana? Tukikosa tutaenda huko mpaka huko Karen, nyumba kubwa kubwa, hatutalala njaa. Kwa hivyo kuanzia Monday hii maandamano tunaanza hii, haita maandamano ya kawaida. Tukae ngangari na majirani wetu tuko nao hapa, hatutalala njaa hapa na mko na chakula hapo, tutawakujia ma landlords, hatutalipa nyumba full, school fee hatutalipa school fee full, na ukitaka utaona tu sura ya Jacaranda. Asanteni sana.
Kabisa bwana.
Hapo.